Nachotaka kusema, dunia inabadilika. NGOs kama tulivyonazo leo kwa kiwango kikubwa zinategemea ufadhili kutoka nje, si ndio? Na ndio maana zilipobadilika sera baadhi ya mataifa kuhusu ufadhili wa mashirika, kuna maeneo tumeyumba, baadhi ya sekta zimeyumba na baadhi ya wenzetu wamefunga ofisi, si ndio? Sasa lazima tujitathmini, tujitathmini. Hatuwezi kuendelea kutegemea misaada kutoka nje. Si mbaya kupata misaada, so long as misaada hiyo haina masharti mabaya, lakini kwa ajili ya sustainability, kwa ajili ya uendelevu wa ajenda, jambo linalolisimamia, ni vizuri kufikiria namna bora zaidi ya kufanya kazi. Kuna taasisi moja, NGO moja ilikuwa inakaa na watoto yatima, tunza watoto yatima. Baada ya kubadilika hizi sera hizi, wale watoto inabidi sasa, kwa sababu hawawezi, inabidi tuwatafutie mahali pa kwenda. Ni changamoto, hatuko na hiyo budget. Kwa hiyo inabidi tuwatafutie wengine sehemu zingine kwenda. Wangekuwa na namna nyingine ya kufinance shughuli zao, hilo lisingetokea. So my friends, my call to you is to reinvent the sector. Na bahati nzuri sheria yetu ya NGO inaruhusu kujiingiza kwenye shughuli za kiuchumi, kuzalisha mali, so long as utakachokizalisha kitaenda kuendeleza malengo ya NGO yako, tofauti na kampuni ya biashara ambao wenyewe wakishapata faida wanagawana, wale shareholders. Wewe unatumia faida kuendeleza majukumu ya NGO yako, majukumu uliyojipangia. Sijui kama inawezekana hivi. Mnaonaje hapa? Inawezekana kwa sababu najua baadhi yenu hapa tayari mko mbele. Tulianzisha mkakati huu sustainability strategy. Hivi ni wa mwaka gani tulianzisha? Kama mnakumbuka. Tena ilikuwa ni shughuli kama ya mwaka huu. Na hapa hapa Dodoma, ukumbi ule ule, Mheshimiwa Rais alituelekeza wizara. Nakumbuka si ilikuwa ni saa ngapi? Anyway, si nikakosea saa. Lakini nakumbuka mpaka na hiyo saa na nne kwamba tuje na sustainability strategy. Tukaitengeneza, wenzetu wameitumia. Ninajua baadhi ya wadau hapa wamejenga majengo ya kukodisha, wengine wana mashamba, wengine wana shughuli mbalimbali, wamenunua sijui amana za fedha huko, wanapata faida, zinaendeleza malengo ya shughuli yao. Kwa hiyo hata kama mfadhili akiyumba, wenyewe hawayumbi, kazi inaendelea. Jamani, tuko pamoja? Changamoto yangu, let's go with that. Lakini la pili, nataka nizungumze mambo mawili tu. Nimezungumza mangapi? Si ni moja tu? Haya, la pili, nimesema dunia imebadilika. Na hapa kulikuwa kuna wito. Kuna wito tubadilishe sheria, tuangalie sheria na nini na nini na nini. Sasa mimi nachotaka kuomba, Nachotaka kuomba tuanze na tathmini ya sera. Sera yetu ni ya muda mrefu, si ndio? Sisi tayari tunafikiria hiyo. Na mimi na nyinyi mtakubali. Tuanze na mchakato wa kurekebisha sera yetu. Ikishakaa vizuri sera, tunaenda kuitungia sheria. Basi sheria itafuata makanuni na mambo mengine. Mnaonaje hapo? Iko sawa sawa hapo? Basi ilikuwa tuje tuambie siku nyingine, lakini ni wazo ambalo nafikiri ndio wakati wake. Baadhi ya mambo ambayo yametokea sasa hivi hayakuwepo wakati tunatunga ile sera. Tumezungumzia haya kubadilika kwa sera za dunia. Tumezungumzia ku reinvent the NGO sector. Tumezungumzia masuala ya sustainability ya uendelevu. Lakini hata utendaji sasa hivi tuna mambo ya AI na mambo mengine kama hayo.
So hatuwezi kuendelea kama vile hakuna mabadiliko. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja tuboreshe sera yetu. Ikishakaa vizuri sera yetu, basi na mengine yatakwenda mbele. Lakini ndugu zangu, sisi namaanisha serikali, naomba tu mjue kwamba siku zote sisi tunajitambua, tunajiona kama facilitators na sio tuna jukumu la kufacilitate na kuregulate na kufanya nini, lakini kazi yetu kubwa hasa ni kufacilitate, kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu sawa sawa. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ni kwamba milango yetu kama wizara, kama serikali iko wazi. Tumekuwa na mijadala kwenye mambo mbalimbali. Nimesikia wakati nimesikia kuna some issues na nini. Leteni tuje tujadiliane. Tunaweza tukajadili kati yenu, miongoni mwenu na sisi tukajadiliana. Nimesikia sikia bwana Makalla huko na timu yake wanavyozunguka huko kwenye kuboresha kanuni za NaCoNGO. Baadhi ya maoni yanayotoka kule mengine wala sio ya kanuni, masuala ya kiutendaji tu. Yaleteni, sisi milango yetu iko wazi. Sisi tunaenda kwa open door policy. Sisi ndio watumishi wenu, si ndio? Sisi ni watumishi wa umma. Umma si ndio nyie? Sisi ni watumishi wa umma na nyie ndio umma. Na kazi yetu kama watumishi wa umma, mtumishi yote kumtumikia bosi wake. Bosi hapa in this case ni wananchi, nyie mkiwa ni sehemu yake. Kwa hiyo tuko tayari kuwatoa huduma yeyote muda wowote, kwa jambo lolote. Namalizia. Wazo hili la round table ni wazo zuri. Again, naomba kuwashauri tena na kuwahamasisha tuliendeleze, tujenge, tuangalie wenzetu kwenye biashara wanafanyaje. Ile round table, CEOs round table. Na sisi tunaweza tukafanya hivi. Tuone namna gani tunabadilishana mawazo. Lakini pia tunatengeneza bond kati yetu. Tunatengeneza na kuaminiana. Unajua baadhi ya shida zinakuja kutokuaminiana, si ndio? Kama kila mtu anajifanyia huko, alafu mimi sijui unafanya nini, naweza huyu jamaa. Kwa mfano ni hawa jamaa hapo ukiwa ama labda na nisikie wanazungumza wana nini? Mimi niko hapa. Naona wanateta teta, wanasema hawa jamaa wananiteta nini hawa? Sasa na mimi naweza nikakaa na Makalla pale nikamwambia bwana hawa jamaa wanatuteta hawa. Hivi tujipange jinsi ya kushughulika nao. Itasaidia kujenga trust, kuaminiana miongoni mwenu, lakini miongoni mwenu na wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Baada ya maneno haya machache, nawashukuru tena sana kwa fursa hii. Nimefurahi kuwaona, tuendelee kushirikiana na basi dina yetu imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Asante sana.